Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Ae, ae. Tufuateni upendo na kutaka karama za rohoni. Tufuateni upendo na kutaka karama za rohoni. Lakini zaidi mpate kuhutubu. Lakini zaidi mpate kuhutubu. Ae, ae. Kwa lugha za wanadamu na malaika nimekuwa shaba ya
Amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike.
DJ, walete watoto. Walete watoto wanaoweza kucheza, waje hapa. Wanaweza, kuna zawadi, anayeweza kucheza aje hapa. DJ shikilia kwanza. Kuna zawadi watoto wote, anayeweza kucheza na akashinda aje hapa mbele. Jipange. Njoni. Njoni. Njoni haraka. Njoo. Nani mwingine anaweza? Wawapigie wimbo gani? Wawapigie wimbo gani? Ololo wamesema. Kui ya Zuchu. Twende DJ.
Kae kwenye viti. DJ shikilia. Kwa namna ya pekee sana naomba ratiba ya sherehe yetu ianze kwa sababu muda nao ni rafiki sana. Nitaomba wazazi na ndugu wote wa karibu popote walipo, DJ utawaleta kwa wimbo mmoja mzuri sana wa dini tena wa Roma. Wataingia wazazi wote na watakuja kupata siti yao mitaa hii hapa. Wazazi na wanandugu wote tunataka niwe nawaona kwa karibu hapa. DJ walete wazazi. Wazazi karibuni sana.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.
Wazazi wanaingia, simameni wote kwa vigelegele na makofi tafadhali.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.
Asante sana DJ, asante sana.
Tuweke katikati.
Baada ya walezi wa kiroho wanaingia. Haya. Walezi wa kiroho popote mlipobakia. Napata habari Mama Koku ni mlezi wa kiroho, apite mbele. Popote alipo Mama Koku apite mbele, mlezi wa kiroho. Makofi kwa mlezi wa kiroho. Wapi mlezi wa kiroho? Wapi tena mama? Mlezi wa
Lakini zaidi mpate kuhutubu.
Walezi wa kiroho mkiongozwa na Makoku mnahamia meza hii huku. Anaona jambo la kiroho ni jambo nyeti, jambo mwa. Kwa hiyo mnapata meza yenu special kabisa ya kiroho huku upande wangu wa kushoto. Mambo ya kiroho yana upambo wake. Makofi kwao. Mambo ya kiroho. Ukiwaona tu wamekaa kiroho roho. Sura zao. DJ shikilia, DJ shikilia. Jamani, tukisema mambo ya kiroho ni mambo special sana sana. Yaani ukitokea umetajwa kwamba wewe ni mlezi wa kiroho, maana yake kama ni zile hatua za kwenda mbinguni, zile za kutembea kwenda mbinguni, wewe umepiga piga yani. Yaani wewe umepiga piga. Kwa hiyo ongeleni walezi wa kiroho, makofi tena kwao. Asanteni sana. Tunaposikia jambo la kiroho ni jambo la heshima, yaani ni jambo nyeti sana. Tunaomba kwa heshima na taazima mkae chini. Na wazazi nao waketi chini. Keti kwenye viti. Una fujo, nitakutoa nje. Naomba atakayeanza kuandika majina ya wapiga kelele atakuwa ni balozi wangu. Kwa hiyo kwenye hilo kundi huko ataniandikia wanaopiga kelele wote.
Ya pekee sana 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 tunamsubiri baba wa kiroho mkubwa, lakini bado hajafika kulingana na majukumu. Nilipata simu kwamba kuna jumuiya anaiongoza ibada. Kwa hiyo tumesubiri bado, tumeona tutazidi kuchelewa, tutaendelea na ratiba, atakapokuja atatukuta tukiendelea. Kwa namna ya pekee sana ninaomba mtu mmoja maalum awaandae watoto wangu wazuri waliopata kipaimara huko kwa ajili ya kuandaa kuja kwenye stage. Wakati watoto wanaandaliwa, wote kwa pamoja DJ tuinue, hakikisha tunacheza, iwe ni kiroho au kimwili, tucheze. Karibu. Naomba mwandalizi wa watoto akawaandae watoto na nyimbo itakayoingiwa na watoto isogee hapo kwa DJ. Kucheza ni ruksa.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Ambaye hajauona mkono wa Bwana asishushe, asinyanyue mkono. Mliouona wote nyanyua mikono juu. Mliouona mkono wa Bwana mikono juu. Sijui kwa nini wanaume ni watu wa DJ shikilia. Sijui kwa nini wanaume ni watu wa mwisho kwenye kunyanyua mikono. Hata kuona mkono wa Bwana wanakuwaga wa mwisho wanaume mara nyingi sana. DJ walete wote walioona mkono wa Bwana.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika
Asanteni, asanteni, asanteni sana. Naomba DJ uwalete watoto, naambiwa wako tayari kabisa kwa ajili ya kuingia. Tusimame kwa pamoja tuwashangilie watoto. Naomba njia hii hapa iwe wazi kabisa, hii hapa watoto wanaingia. Hiyo grade hapo msogee. Wazazi mje mimine kwa watoto majirani, nyie tuwamiminie makuzi mema. Wazazi na walezi wote mbele, muwamiminie watoto baraka. Makuzi mema, masomo mema, maisha mazuri, afya tele. Hayo ndio mambo ya kimungu hayo. Asante, asante, asanteni wazazi na walezi kwa kumimina baraka hizi kwa watoto. Baraka ambazo zimejigawa kwenye makundi tofauti tofauti, makundi ya makuzi, Makundi ya afya, makundi ya maisha kwa ujumla. Mtoto unapomlea unamwombea hayo yote aende nayo. Jamii ambayo imetukuka na mambo yake machafu iwapite mbali kabisa. Watoto wetu wapite njia iliyo sahihi inayoongozwa na hatua za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tunasema kipa imara, kipaji maalum kabisa kilichoshushwa kwao kwa ajili ya makuzi yao na kwa ajili ya maisha yao wawapo hapa duniani, kwa ajili ya utakatifu wao baadaye huko mbinguni. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya pekee sana, kabla tujaanza sherehe yetu, nitaomba watoto hawa waliopokea kipaimara watufungulie sherehe yetu kwa maombi. Kati yao wawili ni nani sijui atakayetuombea, maana wanaelekeana vimo, wanafanana kaka na dada. Mimi napendelea binti kabisa atufungulie sherehe yetu kwa maombi. Karibu Hilda.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala kabla ya mafundisho. Sala kabla ya kazi. Mungu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imani kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu
Kristo. Leo mngekaa vibaya hapa, mngesali mpaka tunapoenda kulala. Wana sala ziko 300 kichwani. Sasa hapa kidogo nikasogea nikaona kidogo maiki nikae nayo mimi, otherwise tulikuwa tunasali mpaka tunapoondoka. Asante sana, makofi kwa dada Hilda. Makofi mengi sana. Naomba mpate siti mkae kaka na dada. Sasa ni muombe mlezi mmoja wa kiroho atufungulie sherehe yetu kwa maombi, kwa kuwa ni mlezi anajua kufungua sherehe kwa maombi. Tukiacha sala ambazo watoto wametuombea, basi tunaenda kuifungua sherehe yetu kwa maombi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Yesu, tunajikabidhi kwenye mikono yako na hii shughuli yote tunaikabidhi kwenye mikono yako. Naomba pia uweze kukibariki na kukitakasa kila kitu uko mbele yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante. Zoezi letu linalofuata, tumefika, hatufahamiani, hatutambuani, ila mimi kwa majina ni MC Hali Chachi, MC wa mtaani, yani MC wa sherehe zetu zote za mtaa. Majina yangu ni MC Hali Chachi, hayo ndio majina yangu. Kwa namna ya pekee sana niinue familia kwa ajili ya utambulisho. Watatuambia nyote mlioko hapa ni wakina nani.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwashukuru wote ambao wamefika na kujumuika nasi. Naomba nifanye kazi niliyokabidhiwa, kwa sababu Mr. amenipa hiyo kazi, ngoja niendelee nayo. Kwanza Napenda kuwatambulisha mbele yenu watoto wetu wapendwa ambao wamepata kipaimara siku ya leo, nikianza na kaka Ibra,
Ibra, usimame upunge mikono. Ndiyo kabisa.
nikifuatia na dada yetu kipenzi Hilda,
Hilda dada, simama upunge mkono.
nikifuatia na sisi wazazi wao, mimi na Nyarusi, baba Hilda, mume wangu, karibu na wewe.
Baba wa familia Mr. Nyarusi.
Okay, nashukuru. Baada hapo nawatambulisha ndugu wa upande wa Nyarusi na upande wa Mwifunyi. Mimi ni Mwifunyi. Kuna ndugu wametoka Makambako, kuna dada yetu ambaye ni mamkubwa,
Mamkubwa, mamkubwa simama.
naomba usalimie. Kuna uncle anaitwa Yuda,
Mambo ya anko. Anko Yuda.
anaishi Dar es Salaam.
Asante.
Kuna mke mwenzangu tumeolewa kwa kina Nyarusi, anaitwa Mama Dainesi.
Mke mwenzetu simama.
Huyu naishi naye hapa Dodoma. Kwa upande wa ndugu wa karibu, nimemsahau dada zetu wanaoishi na sisi humu ndani, nao ni ndugu zetu wa karibu, dada Maria na dada Vero.
Asante. Dada zetu, dada zetu, dada zetu. Dada Maria popote ulipopita mbele, mtu muhimu sana. Dada Velo popote ulipo.
Nina dada Ivana.
Dada
Ivana, hujatusalimia siku ya leo.
Ivana. Ivana anashangaa.
Okay, nashukuru. Nafikiri wasimamizi wa watoto wetu wameshasimama. Kuna kaka Shukurani Sanga ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya,
Mlezi wa kiroho wa watoto na mwenyekiti wa jumuiya.
na jina lake ni zito kidogo, anaitwa Dr. Nyaura, lakini ndio mlezi wa Hilda.
Dokta alafu mlezi wa kiroho, mambo hayo.
Okay, baada hapo sasa naomba niwatambue majirani zangu wa Chidachi wote kwa pamoja, naomba msimame mtupungie mkono.
Majirani,
Asanteni sana watoto, mbona hamjasimama? Nyinyi ni majirani wa wapi? Naomba msimame mtupungie mkono.
watoto majirani.
Tunawapenda sana watoto wetu wa Chidachi. Okay, baada ya hapo naomba niwatambulishe kwenu wanajumuiya Mtakatifu Rita wa Kashia.
Lita Wakasha
Okay, nawashukuru sana. Baada ya hapo napenda kuwatambulisha wafanyakazi kutoka National Audit Office wanaofanya na Mr. Nyarusi.
CAG.
Karibuni sana.
Hey.
Nawapenda sana.
Mambo mazito, karibuni
Baada hapo wafanyakazi wenzie na Mama Ibrahim and Hilda kutoka University of Dodoma. Karibuni doctors, lecturers and all others.
UDOM members.
Okay, nawashukuru sana wakiwa na dada yetu mpendwa kabisa Dr. Mima akiwa amekuja pamoja na wadogo zake. Nawashukuru sana, nawapenda sana, mmeacha majukumu yenu mmekuja. Okay, pamoja na hayo tuna wanajumuiya kutoka jumuiya za karibu, kutoka Germana na waona hapa na wengine wote, nikianza na mme wa MC. MC nashangaa hujamtambulisha shemeji yangu.
MC alichachi ubavu wake.
Karibu sana.
Halo.
Okay, nashukuru sana kwa namna ya pekee, bila kumsahau balozi, maana huwezi kupata kibali cha kupiga makelele mtaani bila kuwa na balozi.
Makofi kwa balozi wetu. Woyo woyo woyo. Mtu mfupi na mrefu kuzidi wote.
Okay, kama kuna kundi nimelisahau. Okay, kuna wafanyakazi mwenzie na mtoto wetu, nimemsahau mwanangu jamani, ameshakuwa ameanza kufanya kazi. Jimson.
Oh, Jimson siku hizi ni mfanyakazi.
Jimson popote ulipo.
Haya sasa.
Okay, huyu ni mtoto wetu mkubwa anaitwa Jimson, ameongozana na mfanyakazi mwenzie pale nyuma. Karibu sana, nawashukuru sana kwa Ujio wenu. Okay, baada ya hapo nafikiri nimeshakamilisha. Wengine tutawatambulisha kwa kadri watakavyokuja. Asante sana.
Asante, asante sana. Naomba niseme, mna utambulisho? Mna wageni wenu? Mna waalikwa wenu? Waalikwa wao ni waalikwa walioalikwa na wazazi. Jambo jema kabisa. Kwa namna ya pekee sana naomba timu ambayo italeta keki kwa mziki mzuri, mziki mtakatifu, ijiandae kule nyuma kwa ajili ya keki. Wakati tunasubiri maandalizi ya kuleta keki, tunaomba DJ upige mziki watu wacheze, huku timu ya keki ikijiandaa upande ule.
Betri limeisha.
Ndiyo kabisa, mambo safi kabisa. Asanteni sana, ujirani mwema. Naomba keki iandaliwe, kisu na kila kitu, sahani, stiki, vyote viandaliwe katika keki hiyo. Mama Koku, simamia zoezi la keki huko nyuma. Mama Koku, Mama Koku, simamia zoezi la keki huko.
Everything you put your hand go up. You never open doors. You said go be a boss. Amen.
Keki inaingia.
Everything you put your hand go up.
Keki inaingia katika ukumbi.
You never open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God said go do your own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. Amen. Amen.
Keki yetu iko tayari kabisa. Keki nzuri sana. Keki nzuri sana iko tayari kabisa. Keki iko mezani. Watoto wazuri, kakaeni kwenye viti. Kakaeni pale watoto wazuri, mtakula keki mtasaza. Kakaeni pale kwenye viti pale. Naomba nimuinue Hilda na kaka yake waweze kusogea katika meza ya keki. Karibuni.
Nakwambia betri inaweza ikazima sasa hivi. Haizimi hiyo. Angalia blur hiyo, watu sio kwenye blur. Focus.
Wacheza nayo.
Ninaomba watoto wetu wapendwa waweze kushika kisu cha keki. Hapo chini, kaka weka mkono juu ya dada, ishara ya kufuatana kabisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, keki ikatwe. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae?
Nani apinge?
Ameamua, nani hapinge? Ni Mungu mwenyewe akiamua jambo, hakuna mwanadamu anaweza akapinga. Maneno mazuri kabisa hayo kutoka nchi zetu jirani. Zoezi la kulishana keki linaanza. Watoto hao wapendwa waliopokea kipaimara, kwanza kabisa wamenong'oneza, wanamshukuru Mungu sana kwa hatua zao za makuzi na masomo yao mpaka kufika hapo walipo. Kwa hiyo kwa shukrani yao ambayo wanampa Mungu, kwanza wanaanza na wazazi wao. Watoto hao watawalisha wazazi wao keki, baada ya hapo watawalisha wazazi wao wa kiroho keki. Naomba wazazi, baba na mama mlipo, msogee katika meza hii ya keki, msimame eneo hili hapa. Watafanya yafuatayo. Mtoto wa kike tunasema ni wa baba, mtoto wa kiume ni wa mama. Hivyo Hilda atamlisha baba na Ibra atamlisha mama. Wote chomeni keki kwa ajili ya wazazi wenu. Shika keki Ibra. Unataka kumlisha nani? Mbona kama umenuna? Haya. Basi Ibra unaelekea kwa mama, Hilda unapita hivi unaenda kwa baba. Ibra atageuka pale pale. Aanze moja moja. Haya. Tushuhudie Ibra akimlisha mama yake keki. Oyo!
Sana, inapendeza mno, lakini wamenong'oneza hapo wakasema hapana, mi pia I love mama, mi pia I love papa. Kwa hiyo wote tena watageuka, huyu atamlisha baba, huyu atamlisha tena mama. DJ wapeleke kwa pamoja.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha.
Makofi tafadhali, makofi na vigelegele wa kina mama. Raha silaha, raha silaha. Asanteni wazazi, asanteni, naomba mkachukue siti zenu, tunawashukuru sana. Nafasi nyingine muhimu kabisa, nafasi nyingine muhimu kabisa, ukiitwa mlezi wa kiroho, mlezi wa kiroho. Simameni popote pale mlipo, walezi wa kiroho wakiongozwa na Mama Koku. Mlezi wa kiroho unachelewa. Watoto wanageuka, wanawalisha walezi wa kiroho keki, wanaanza hapo. Asante sana, asante Hilda. Haya Ibra na wewe, asante sana. Haya Hilda, choma kipande kingine cha keki upeleke kwa Mama Koku nyuma kule. Mnaweza mkachukua nafasi zenu. Asante sana, asante sana. Watoto hawa wawili wana mdogo wao. Popote alipo mdogo wao mpendwa apite kuja kula keki. Njoo ule keki, kimbia. Kimbia. DJ mlete. DJ mlete. Hey. Hey. Hapa baba. Hapa baba. Ibra mlishe mtoto mzuri keki.
Baby, say I you fresh.
Oh.
Now only monkey gon' say you no fine.
Makofi tafadhali. Asante, asante, asante. Dada Ivana ameshakula keki kwa namna ya pekee sana. Ndugu zetu waliopanda gari wakaja kwenye kipaimara, popote mlipo kutoka kule kwetu, tukianza na mama mkubwa. Sifa mama mkubwa lazima uwe. Sio mama mkubwa. Mama mkubwa unakuwa umetuna. Mama mkubwa ongoza grupu kuja kula keki tafadhali. DJ mlete mama mkubwa na wenzie. Wametoka mbali eh? Oyo, wapi mama mkubwa we? Mama mkubwa, mama mkubwa. Watoto hawa naomba mama mkubwa. Sitarudi mimi. Mama mkubwa sogea hapo hapo. Hapo hapo. Haya. Ibra, naomba mlishe mama mkubwa keki. Asante mama mkubwa, asante. Naomba alipo anko. Anko. Siku hizi watu wasemi mjomba, neno refu hilo jamani. Anko anapata keki. Naomba yule tuliolewa naye sehemu moja, mke mwenzetu, apite mbele apate keki. Mama yao na kina Hilda na Ibra.
Mama mrembo kabisa. Kuna ndugu wamebakia, wafate dada wanaoishi humu ndani, wanyoke kwa mama yetu. Ibra, mlishe mama keki. Makofi tafadhali jamani. Mama kang'aa. Asante timu yote, tunawashukuruni, mnaweza mkaenda kukaa. Tunaomba dada zetu wawili walitajwa hapa, akiongozwa na kaka Jimmy. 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 Kaka Jimmy. Hilda mlishe kaka Jimmy keki, Hilda mlishe dada yetu keki. Mlishe, mlishe, mlishe. Makofi tafadhali. Apatie dada naye alishwe keki. Dada analishwa keki. Dainesi, Dainesi. Dainesi na mdogo wake pita kula keki tafadhali. Dainesi na mwenzake kutoka hapa hapa Dodoma, wadogo zao hawa, wadogo zao. Dainesi kula keki. Asante, asante. Dainesi na mwenzake. Mwenzako kwa hey, njoo ule keki. Kula keki hapa. Hapa. Asante. Keki ikiwa ni ishara ya upendo kabisa. Ninaomba kwa namna ya pekee sana mwakilishi mmoja kutoka Kiingereza nyie ni kigumu nyie. Haki ya Mungu. Kutoka wanaita CAG. Sijui ndio nilikuwa nimepatia. Karibu sana mwakilishi mmoja kutoka ubalozi kuja kula keki. Dada mmoja mzuri kabisa anakuja kula keki. Ehe. Asante, asante. Asante sana. Hawa watu wanatuwekea mahesabu yetu vizuri sana. Sana, tunawashukuruni. Makofi sana kwake dada. Tunaomba mwakilishi kutoka UDOM. Mwakilishi kutoka UDOM. Apite dada yetu mkubwa aliyetambulishwa, aliyebeba timu nzima ya UDOM. Makofi kwake tafadhali. Oho. Aha. Aha. Asante sana. Hapana, nimefuta. Dada huyu kala keki kwa haraka sana. Mama Gudi, popote pale ulipo, wakilisha UDOM tena kwa mara nyingine. Mama Gudi. Wape? Wape? Ehe. Hey, Hilda toka keki. Hilda mlishe Mama Gudi. Asante, makofi kwa Mama Gudi kutoka UDOM. Anarudia keki tena dada yetu kutoka UDOM. Asante sana. Asante timu UDOM, inapendeza sana. Kwa namna ya pekee sana, tukiwa eneo hili ni kawaida yetu. Jambo linaenda kiroho, lakini tunaishi katika ulimwengu huu. Tunakuwa chini ya ulinzi wa mtaa. Balozi wetu popote pale ulipo, Mama Zawadi. DJ, mlete Mama Zawadi bila kuchelewa. Mtu mfupi huyo anaenda kuanzia mbali. Anaenda kuanzia mbali. Mama Zawadi. Ehe. Baby, calm down. Calm down.
Kwa namna ya pekee kabisa, Ujirani Mwema, Ujirani Mwema, mwakilishi Ujirani Mwema, mwakilishi Ujirani Mwema. Tunaanza na Mama Busongo. Pita mbele kwa kudensi. Sijakuona bado, sijakuona bado. Mambo yetu yale. Waambie. Waelezee. Hilda mlishe. Mlishe, mlishe, mlishe keki. Makofi kwa Ujirani Mwema. Kamati ya vinywaji muendelee kutupa vinywaji. Tunapata mwakilishi kutoka chama kinaitwa Blessed Woman. Blessed Super Woman. Super. Asante, asante. Kijana mmoja anaitwa Chiluwele. Chiluwele amezaliwa mwaka mmoja, amezaliwa mwezi mmoja na tarehe moja na Hilda. Aje kula keki kwa Hilda. Chiluwele, popote pale ulipo, Chiluwele. Makofi kwake tafadhali. Chiluwele. Chiluwele, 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 Chiluwele. Kitabu cha baba na mgongo. Asante sana. Asante jamani, keki na kula unatembea hivyo mikono kweli? Baba. Hapana jamani, mikono inachapa sana. Wewe unatembea baba hivi. Kwa namna ya pekee sana sana sana, kuna timu moja ya kiume pale imekaa pale. Ile timu ya kiume ile ipite yote kuja kula keki mbele. Timu tatu yote ya kiume, makofi kwao tafadhali.
Don't sleep, don't sleep, wake up.
Timu ya kiume hiyo, wanaume nguvu ya taifa. Asante, asante sana, asante wakina baba zetu hao, baba zetu hao.
Don't walk, you don't try, try. You supposed to be try, try.
Asante sana, asante sana. Mwenyekiti msaidizi Jumuiya ya Germana, mbele haraka sana kula keki. Mwenyekiti msaidizi Jumuiya ya Germana, DJ msogeze mbele. Akifuata na Jumuiya Mtakatifu Rita Wakasha kae nyuma yake huko. Rita Wakasha nyuma ya mwenyekiti wa Germana. Rita Wakasha. Rita Wakasha. Kuja Rita Wakasha. Makofi kwa Rita Wakasha. Asante, asante, asante sana. Asante.
Tunawashukuruni sana kwa zoezi zuri la keki. Wengine wote tutaikuta keki yetu katika chakula. Jamani, kuna chama kinaitwa nashindwa kutamka, lakini mwisho nimeishia ladies. Ila huku ni CIVE. Seva. Haya, ladies, mje mle keki jamani. Nashindwa kutamka. Umeona mambo ya Kiingereza hayo? Umeona hayo mambo ya Kiingereza? Asante, asante kwa kula keki. Seva, Mungu wangu, Mungu nisaidie. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo kwa kweli. Hivyo hivyo mama, nimetokea Sumbawanga mbali sana. Basi kwa namna ya pekee sana niwapumzishe watoto katika siti yao, na mwandaji wa keki aje aitoe keki aipeleke kwenye chakula, tutaikuta huko kwa ajili ya zoezi linalofuata. Naomba Mama Koku na timu yako mje muondoe hii keki na meza yake hapa. Watoto makubwa, njoni mbele. Njoni. Njoni, watu wanaenda na kipindi. Haya, watoto hawajala keki, ndio maana walinuna. Kaka na dada wanaenda kulishana keki, kipengele muhimu kabisa. Ngoja kameramani aweke mitambo yake vizuri kabisa. Keki wanaenda kulishana watoto waliopokea kipaimara. Asante, asante, asanteni. Naomba zoezi la kutoa meza ya keki lifanyike. Kama kuna tuliyemsahau atatusamea, ataikuta kule kwenye chakula. Awe wifi yangu mimi nimeshakuwekea kwako, utaikuta kule na kuelewa.
Upate uzima jamani kwako Bwana, mtuma duniani kisa na maana, nipate uzima jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Naomba wataalamu wa kufungua champeni, wale wataalamu wa kufungua champeni ziko hizi
Sio kama
popote pale mlipo. DJ tupe wimbo wa kufungua champeni tafadhali. Wale wataalamu wa kufungua champeni, wale wataalamu wa kufungua champeni mnachelewa.
Unaona mwanga.
Hilda na Ibra fungueni champeni.
Sababu walipokuwa karibu pale panaonekana. Sasa hivi hapo mbali pale unaweza kuangalia.
Hilda na Ibra fungueni champeni.
Hapa nataka kufocus.
Asante, asante. Kaka kafungua champeni tayari. Kaka, dada anafungua champeni. Dada anahangaika kufungua champeni. Makofi kwao. Makofi kwao. Dada Hilda unaenda kuwamiminia wageni waalikwa. Kaka Ibra unaanza hapa kwa walezi, unaenda kwa wazazi. Andaeni basi yale mambo yetu, mmiminiwe champagne. Andaeni mambo yetu mmiminiwe.
Watoto wetu wanarudi kwenye viti vyao. Hizi zimebaki kwa ajili ya shangazi yao mimi. Maana shangazi na mimi nina mambo yangu. Leta na hiyo hapo. Nyie msiweke sana nyinyi. Nimetunza hapa. Tunaenda kipengele muhimu kabisa, kipengele cha zawadi. Naomba meza ije hapa mbele. Zawadi zitatolewa kwa muundo huu, na kama kuna kikundi ambacho sijakiandika au mtu anataka aje aandikwe jina asogee hapa. Zawadi zitaenda kwa mtindo huu. Kwanza kabisa wataanza wageni waalikwa wote, kisha tutafuatia zawadi za vikundi na watu maalum mbalimbali watakaokuwa wameandika majina yao hapa. Tutaenda zoezi letu kwa haraka sana. Tayari? Naomba kifaa chetu cha kuwekea zawadi kiwekwe hapo mbele.
The glad we can shit. What are you doing?
Naandikisha zawadi hapa za vikundi na za watu maalum. DJ usilale. Tunaanza na zawadi za watu wote. Baada ya hapo tutapokea zawadi ya wazazi kwa watoto. Wajiandae, wazazi watatoa zawadi kwa watoto. Baada ya wazazi kutoa zawadi kwa watoto, tutapata watoto watatoa zawadi kwa walezi. Kwa hiyo watu wote tujiandae kwa ajili ya zawadi. DJ, walete watu wote kwa ajili ya zawadi. Watu wote.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Kwa watoto tunaomba wazazi, DJ walete wazazi. Wazazi hapo hapo. DJ, mambo ya Mr. and Mrs. Nyarusi hayo. Asante. Wazazi wanakuja mbele, watatoa na neno lao.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Asante DJ. Asante DJ, tuwasikilize wazazi wanasema wamewapa nini watoto wao. Karibu baba wa familia, useme umetoa zawadi gani.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari za jioni. Hongereni kwa sherehe. Basi mimi na mke wangu tumeamua kuwapa zawadi watoto wetu ambao leo wamepata kipaimara. Tumeona zawadi ambayo inawafaa ni vitabu vya neno la Mungu.
Makofi kwa baba. Vitabu vya neno la Mungu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye amina kabisa. Wazazi wanatoa zawadi hizo kwa watoto. Misale ya waumini, masomo ya kila Jumapili, ya kila kitu kinapatikana hapo. Karibuni mwakabidhi watoto zawadi zenu. DJ, wazazi wanakabidhi zawadi.
Kwa hiyo vitabu hivi vitawasaidia wao kuweza kufuatilia masomo ya kila siku pamoja na masomo ya kanisani kila Jumapili. Kwa hiyo ninawakabidhi vitabu hivi ili mvitumie kama silaha yenu dhidi ya adui shetani.
Asante. Wazazi wanawakabidhi watoto zawadi. Isa wanarudi. Wazazi wanarudi kuketi au bado wanaendelea? Naomba mtu adhibiti watoto wanaonigonga miguuni.
Pamoja na zawadi hiyo, basi kwa sababu tuna mababa zetu wa kiroho ambao hawajaweza kufika hapa, lakini tulikuwa tumewaandalia zawadi. Basi naomba mwenyekiti wa jumuiya atatusaidia kuzifikisha zawadi hizi.
Mwakilishi wa zawadi za baba wa kiroho.
Kwa hiyo hapa kuna zawadi ya paroko pamoja na paroko msaidizi.
Makofi tafadhali kwa baba. Imani inaonyeshwa hapo. Jambo linapokuwa la kiimani lazima uonyeshe msingi umetoka wapi.
Lakini pia kwa sababu tunajua kwamba tuna ujenzi pale kanisani, na sisi sadaka yetu tumeamua tutoe mchango wa ujenzi. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti tumkabidhi
Hiyo bahasha itamkwe tu.
shilingi 500,000 mchango wa ujenzi.
Tumia hii namba ulionipigia, tumia hiyo hiyo. Tumia ni ulionipigia hii namba, tumia hiyo hiyo.
Ujenzi wa kanisa. Ilipo hazina yako ndipo ilipo roho yako ndipo ilipo. Asante.
Sana.
Asante. Jamani, jambo hili linasisimua sana. Hatuishii kula na kunywa. Baba anaendelea kuongea. Baba anaendelea kuongea. Asanteni DJ, nirudishie wazazi. Asante DJ, asante DJ. Wapeleke watoto kwa walezi kwa ajili ya kupeleka bahasha ya walezi. Shukrani.
Mambo ya kiroho yamejaa kushukuru, kushukuru. Wapeleke watoto kwa walezi wa kiroho. Peleka kwa walezi wa kiroho. Washangazi, mamdogo wanaleta zawadi mbele. DJ walete wa ndugu zetu hao. Asante, asante. Hakuna zawadi inakuja bila maelezo. Kuna nyingine zimetolewa zimewekwa mle, lakini makofi kwa uncle and auntie, babu na bibi, wote wametoa bahasha hizi kwa namna ya pekee sana.
Pia kuna bahasha toka kwa mama mkubwa.
Bahasha kutoka kwa mama mkubwa.
Na mimi kama mjomba wenu
Uncle anatoa.
kwa siku hii ya leo ya kipekee nimewaomba niwashirikishe kitu kimoja.
Ndio.
Kama kuna mtu ana Biblia takatifu, naomba afungue Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Wenye Biblia fungueni Mathayo. Mathayo.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. 33.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika maisha yenu tusihangaike na ya dunia. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tapewa kwa ziada.
Ehe.
Kuna wimbo najua mama atakuwa anaukumbuka, atawaimbia kesho. Mtafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote mtapewa kwa ziada. Katika maisha yenu yote, chochote mnachokuwa mnakifanya, mwe mnautafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hata katika masomo yenu, usipokazana katika masomo, hata kuupata ufalme wa Mungu itakuwa ni ngumu. Kwa nini?
Asante anko.
Kwa sababu baadaye hata katika maisha, kama mtu hukutimiza yanayotakiwa katika masomo, katika jambo lolote utaona kama haliwezekani, haliwezekani.
Oh, amani, shukrani nimefika, ila nipo kwenye sherehe hapa na sina SMS.
Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Mmekuwa askari leo, muendelee kuwa askari hodari katika kumtangaza Kristo.
Nasema shukrani nimefika, shukrani nimefika.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ah, brother, nitakucheki baadaye.
Asante, asante anko, tunakushukuru sana. DJ warudishe watu hawa, akiwepo na mama mdogo. Asante, asante. Naomba nikaribishe kwa namna ya pekee CAG. CAG walete zawadi yao wakati huo wakijiandaa timu UDOM. Mahesabu ya serikali walete. CAG karibu. Asante. Wanakuja CAG. Wanakuja CAG.
Tumewanunulia mabegi ya shule.
Asante. Ehe. Asante, watoto wanapokea. Kwanza pale begi. Mpeni huku nyuma. Wapokee watoto.
Kwa ajili ya kutunza muda pia tumewapatia saa, kila mmoja na kwake.
Saa kwa ajili ya kutunza muda. Time is money.
Lakini pia tunaamini kabisa katika malezi ya mtoto mama anahusika kwa asilimia kubwa, anakaa na watoto, anawakuza.
Mama Sogea mbele, sogea mbele mama, sogea mbele. Mama hapa. Hapo mama, karibu keti. Mama, mama. Mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo.
Amina.
Asante, tunaendelea kupata maelekezo.
Amina. Ila kwa uchache wetu, ila kwa uchache wetu pia tumepata kesh kidogo.
Asante. Tunaisikiliza keshi ni shilingi ngapi?
Naomba iwe siri ya familia.
Asili ya familia, familia pokeeni keshi. Asante. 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 Usalama wa kimahesabu hashaji.
Basi tunashukuru, tunawatakia watoto wetu baraka, makuzi mema, waendelee kumtumikia Mungu na pia wasome sana.
Asante.
Amina.
Asante, weka kiti hapo majirani. Asanteni. Asanteni CAG kwa zawadi nzuri. Asante. Timu UDOM, timu UDOM, DJ walete timu UDOM.
Hebu umesikia?
Baada ya timu UDOM ifuatie ujirani mwema nyuma yake.
Hebu chomoa hiyo nani? Alafu weka taa hiyo hapo, iangalie kule.
Timu UDOM.
Hii, toa hii juu. Weka hiyo taa juu. Toa hiki, ingiza taa hapa katikati hapa.
Wapi timu UDOM we? Mikono hewani ni Msimbazi tu. Msimbazi. Msimbazi.
Asante DJ. Haya, ninaomba sasa kwa namna ya pekee kabisa, ratiba inayofuata ni ratiba ya chakula. Naomba mkaketi. Kabla ya chakula, wakati endelea, naomba kamati ya chakula ifanye maandalizi huko, ijiandae. Wakati kamati ya chakula inajiandaa, ninaomba show mbele hapa. Show mbele haraka kwa iwezekanavyo. Naomba watoto kuwa watulivu. Watoto kuweni watulivu. Naomba show haraka sana. Naomba watu wa chakula muendelee kuandaa chakula. Show mbele. Tunaelekea mwisho wa ratiba yetu. Wale mnaotoa show, mpo hampo?
Tunawatakia watoto wetu baraka, makuzi mema, waendelee kumtumikia Mungu na pia wasome sana. Amina.
Asante, weka picha kwa ajili ya asanteni. Asanteni CIC kwa zawadi nzuri. Asante. Timu UDOM, timu UDOM, DJ walete timu UDOM. Baada ya timu UDOM ifuatie ujirani mwema nyuma yake. Timu UDOM. Wapi timu UDOM? Mikono hewani ni Msimbazi tu. Msimbazi. Msimbazi. Timu UDOM. Asante. Asante timu UDOM. Jirani mwema. Naomba picha timu UDOM. Timu UDOM picha. Jirani mwema mkazie pale nyuma. Mwezi mkaanzia karibu. Picha kwa timu UDOM. Neno, wana neno.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya UDOM
Ujirani mwema taratibu.
niwapongeze sana Ibrahim na Hilda kwa hatua ambayo mmefikia. Kama ambavyo wametangulia kusema wengine, mshike sana elimu, msifanyeje? Msiache mnapozeka. Lakini pia wakati unashika elimu, tangulize Mungu kwenye kila jambo ambalo unalifanya, si ndio? Mungu anafanya yale ambayo yameshindikana yanawezekana. Sawa? Kumbuka hilo kwenye kila kitu utakachokuwa unakifanya. Sisi tumeshawapongeza nyie kwa heshima na taazima, tunaomba tumpongeze pia Dr. Hilda na baba wakae pale wakati mnatoka.
Dr. Lukia kiti na baba mbele.
Dr. Rukia na baba wakae.
Dr. Lukia karibu kiti na baba ulipo Mr.
Wakae pale wakati mnatoka, tunawapongeza, tunaenda kukaa.
Nyarusi. Haya, muwapongeze baba na mama.
Yule mumpo? Yule mumpo? Hamna kufeli.
Hakuna kufeli UDOM. Timu UDOM haijawahi kufeli. Timu UDOM haijawahi kufeli.
Baby,
Timu UDOM haijawahi kufeli. Akitangulia kaka kabisa. Kaka, asante timu UDOM.
Picha naendelea kupokea wale wenye zawadi private. Baada ya familia ya Melkiori kupata picha, nitawaita Upendo kutoka UDOM. Upendo UDOM. Upendo UDOM. Asante, Upendo UDOM hiyo inakuja. Upendo UDOM. Baada ya Upendo UDOM, marafiki wa Mama Ibu. Marafiki wa Mama Ibu. Marafiki wa Mama Ibu. Marafiki wa Mama Ibu. Marafiki wa Mama Ibu wanakuja mbele. Asante, marafiki wa Mama Ibu wanaenda mbele hao. Baada ya marafiki wa Mama Ibu wajiandae. Blessed Women. Blessed Women. Blessed Women. Blessed Women. Omoibu na Mama Ibu wanakuja pale hapo.
Ndio.
Blessed Women inaleta zawadi kwa Mama Ibu.
Hata sijui mimi kuna
Familia ya Sanga. Asante Blessed Women. Asante Blessed Women kwa namna ya pekee sana familia ya Sanga anamotokea baba yetu mlezi kabisa wa watoto hawa inaleta zawadi. Melkiori family ya walezi imeshaleta, kwa hiyo tunapata familia ya pili wanaleta zawadi kwa watoto. Asante. Tunaomba tupate step kutoka kwa Mr. and Mrs. Sanga. Step DJ walete wazazi hao. Wewe wapi baba na mama Peter? Asante walezi, asante sana walezi. Mama Give, Mama Give, Mama Give, Mama Give, zawadi inakuja kutoka kwa Magive baada ya hawa watu.
Kipengele cha mwisho cha zawadi. Kuna ambaye nimemsahau? Kipengele cha mwisho cha zawadi kinafungwa na balozi wa mtaa. DJ chagua ngoma, mlete balozi wa mtaa.
Mimi nasonga mbele, walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Zunguka, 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 yeah.
Wapi wifi yangu? Mwacheni, mwacheni. Asante.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako. Hakika acha
Wapi makofi kwao tafadhali?
wema wako ni wa ajabu maishani
Asante wifi yangu. Haya, DJ shikilia. DJ shikilia. Yaani asante DJ. Haya, ninaomba sasa kwa namna ya pekee kabisa, ratiba inayofuata ni ratiba ya chakula. Naomba mkaketi kabla ya chakula, wakati endelea, naomba kamati ya chakula ifanye maandalizi huko, ijiandae. Wakati kamati ya chakula inajiandaa, ninaomba show mbele hapa, show mbele haraka kwa iwezekanavyo. Naomba watoto kunywa watulivu, watoto kuweni watulivu. Naomba show haraka sana. Naomba watu wa chakula muendelee kuandaa chakula. Show mbele. Tunaelekea mwisho wa ratiba yetu. Wale mnaotoa show, mpo hampo? Naomba watu wa show. Asante balozi, mtunze, mtunze. Asante. Asante, kutunza lazima, kutunza ni lazima.
Tena uzikumbuke ahadi zile ulizonigea, mapenzi vita wendo gani, baby utanitetea, usiruhusu wadanganyi wakaanza kukuzoea, unawajua mafisadi watapata cha kunisemea.
Unaweza ukatunza, unaweza ukatunza, unaweza ukatunza.
Simameni mcheze na baba. We! We! Raha si raha. Asante. Heshima DJ mara moja. DJ zuia. DJ zuia. DJ zuia. Zuia. Haya, utulivu tafadhali. Kaa pale watoto. Kaa pale. Tulikuwa tunamwingiza baba yetu wa kiroho, paroko msaidizi. Asante baba. Ujio wake tulikuwa tunausubiri, lakini kama nilivyosema, nilimuacha kwenye majukumu. Alikuwa kwenye ibada ya jumuiya hapo juu Udata Day. Asante, tulikuwa tunanong'ona kitu na wenye mamlaka. Mambo ya kiroho yanaenda kwa mamlaka, hutakiwi kusema kabla ya kusikia inasemaje. Basi baba yetu huyu tulimwacha kwenye ibada, nilikuwa ni mmoja niliyemwacha. Watoto utulivu, lakini tunashukuru pamoja na kubanwa na kumaliza amefika. Nitamkaribisha mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Rita Wakasha aweze kumkaribisha baba.
Unaweza karekodi hapa.
Alafu ratiba nyingine ya vile vitu vilivyotolewa kwa ajili ya parokiani vitawasilishwa upya tena kwa sababu baba yetu amefika.
Hapo unaweza karekodi.
Karibu mwenyekiti wa jumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Nawashukuru sana. Naomba tusikilizane. Ningependa kwanza nimkaribishe Baba Padri paroko msaidizi wa parokia ya Mwenye Heri Carlos Tebu. Karibu sana Father. Ila pia kuna ujumbe wako kutoka kwenye familia. Ningependa kwanza atoe ujumbe, akishatoa ujumbe pia tutakuomba utubarikie chakula. Asante.
Asante. Karibu Mr. Nyarusi, utupe ujumbe wetu uliokuwa umewasilisha mara ya kwanza, ujumbe kabisa wa ujenzi wa mambo yetu ya kiroho. Karibu sana baba. Baba huyu wa familia ana neno kwa parokia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi Parokia Mwenye Heri Carlos Chidachi, familia ya Wenceslaus Nyarusi inayo furaha kwa watoto wao wawili Hilda na Ibrahimu ambao wako mbele hapa, wamepokea sakramenti ya kipaimara siku ya leo katika kanisa pale Martin Luther. Kwa hiyo katika mwendelezo wa sherehe wetu na wakati wa kutoa zawadi, basi zawadi za parokiani alikuwa amechukua mwenyekiti wa jumuiya, lakini nimeomba niwasilishe tena kwa sababu upo ili zifike moja kwa moja katika ngazi ya parokia.
Asante.
Basi sisi kama familia moja tulikuwa
Heri
Ifuatavyo, naomba utulivu. Watu wazima wote, watoto tulieni. Watu wazima wote mtapita huku, mtazunguka, mtaenda kukutana na chakula kule, mtarudi. Tutamalizia watoto wetu hatua ya mwishoni. Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote mtakuwepo, chakula chenu kipo kingi sana. Kwa hiyo mtulie hapa na mimi muendelee kucheza hapa katikati wakati watu wazima wakiwa wanaendelea. Kamati ya chakula mkiwa tayari huko, naomba mnistue. DJ piga nyimbo watu wacheze. Majirani naomba mcheze katikati. Watu wote mnaruhusiwa kuja kucheza wakati kamati ya chakula inaweka mambo sawa. Tengulo utaniambia mambo yakiwa sawa, niko hapa. Yako sawa? Yakiwa sawa utaniambia. Asante. DJ naomba uendelee kutuburudisha.
Yaani unaweza kustopisha kwanza.
Nawashukuru sana. Naomba tusikilizane. Ningependa kwanza nimkaribishe Baba Padri paroko msaidizi wa parokia ya Mwenye Heri Karol Steni. Karibu sana Father. Ila pia kuna ujumbe wako kutoka kwenye familia. Ningependa kwanza atoe ujumbe, akishatoa ujumbe pia tutakuomba utubarikie chakula. Asante.
Asante. Karibu Mr. Nyarusi, utupe ujumbe wetu uliokuwa umewasilisha mara ya kwanza, ujumbe kabisa wa ujenzi wa mambo yetu ya kiroho. Karibu sana. Baba huyu wa familia ana neno kwa parokia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi Parokia Mwenye Heri Karol Steni Chibachi, familia ya Wenceslaus Nyarusi inayo furaha kwa watoto wao wawili Hilda na Ibrahimu ambao wako mbele hapa, wamepokea sakramenti ya kipaimara siku ya leo katika kanisa pale Martin Luther. Kwa hiyo katika mwendelezo wa sherehe wetu na wakati wa kutoa zawadi, basi zawadi za parokiani alikuwa amechukua mwenyekiti wa jumuiya, lakini nimeombwa niwasilishe tena kwa sababu upo ili zifike moja kwa moja katika ngazi ya parokia.
Asante.
Basi sisi kama familia moja tulikuwa tumeandaa bahasha mbili kwa ajili ya moja kwa ajili ya paroko na nyingine kwa ajili ya paroko msaidizi.
Wanakabidhi barasha ya paroko na paroko msaidizi. Asante. Asante sana baba. Tunaendelea kumsikiliza.
Lakini pia tunajua kanisa lipo kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa mchango wa shilingi 500,000 kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu.
Asante, makofi tafadhali, makofi. Tunakabidhi bahasha yetu ya 500,000. Familia hii imetoa kwa ajili ya ujenzi pale tunavyoendelea milango, tunaendelea na ujenzi wa ofisi na vitu mbalimbali vinaendelea.
Asante sana baba paroko msaidizi kwa kufika mahali hapa. Basi tunaomba uendelee kusherehekea pamoja nasi. Karibu sana.
Asante mwenyekiti wa jumuiya, namkaribisha tena baba. Asante wazazi, mnaweza mkampa mkono baba. Patieni mkono baba. Ehe. DJ shikilia, DJ shikilia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu baba.
Baba anatoa neno. Karibu baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Wapendwa, kwanza mnisamehe kwa kuchelewa kufika, lakini hata kufika kwenyewe kutokana na majukumu mbalimbali niliyokuwa nayo. Neno langu la kwanza, nawapongeza Ibrahim na Hilda kwa kuwa maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hongereni sana.
Asante.
Yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu mmeyapata. Mnapokuwa mmeyapata hayo mapaji saba ya Roho Mtakatifu, kazi kwenu ninyi wenyewe kuyachochea na kuyalinda. Mnapokuwa maaskari waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndo kwanza safari ya Ukristo, safari ya mapambano dhidi ya vishawishi mbalimbali mnayaanza. Lakini daima kumbukeni kwamba mnapopewa sakramenti hiyo, wapo waliowatangulia ambao walipokea sakramenti hiyo na wanaishi vizuri.
Oi. Ah, hapana, itakuwa imejiminya yenyewe.
Fuateni mifano kwao. Lakini pia jambo moja ambalo mnatakiwa kukumbuka ni furaha kwa familia, lakini vile vile ni furaha kwa kanisa kwa ujumla. Hongereni sana. Kwenu wazazi wa watoto hawa, ninawapongeza kwa kuamua kuwafanyia sherehe. Sherehe hii mnapowafanyia, wanakumbuka daima na wataishi daima wakikumbuka kwamba walifanyiwa sherehe kwa sababu walifanikiwa kupata sakramenti ya kipaimara. Mifano yenu hai, mifano yenu mizuri ndiyo inayowafanya wajisikie wenye furaha ndani ya kanisa. Na kwa sisi sote tuliohudhuria sherehe hii, tukumbuke kwamba na sisi kuna wengine tulishapata kipaimara. Tunakumbushwa kwamba ile neema ya kipaimara tuliyoipata isipotee bure, bali tuendelee kuichochea zaidi na zaidi.
Amina.
Lakini neno la shukrani kwenu ninyi familia kwa mlichokifanya kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu, Kanisa Katoliki. Ninawashukuru sana kwa niaba ya baba paroko. Yeye kutokana na majukumu yake mengi hayupo hata mazingira ya parokiani pale, yuko katika majukumu fulani ya kijimbo, lakini basi alikuwa ameniambia kwamba nije, lakini mimi mwenyewe nimekuja kuchelewa, mnisamehe. Basi niwapongeze na ninawashukuru sana. Nitafikisha salamu zenu kwake, nadhani atawapigia simu na kuwaambia zimefika. Asanteni sana. Basi tubariki chakula ili watu waweze kukitumia hicho chakula.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Simame. Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi, nawe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, uliye asili na neema na baraka zote, tunakuomba ubariki mapaji yatakayowekwa mbele yetu, ili tutumiapo mapaji hayo yaweze kutupatia nguvu za kutumikia vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Asante sana, asante baba, asante sana. Sasa kwa namna ya pekee sana Kwa namna ya pekee sana baba ameshabariki chakula na nitamuinua moja kwa moja watakaotuongozea kwenda kwenye meza ya chakula. Baba paroko atatangulia, walezi, kisha watafuata wazazi. Ninaomba watangulie kwenda.